Sana.
Hongera
Asante sana. Karibu sana.
sana.
Asante.
Mimi mwajiri wake
Asante.
mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya tutakapokuwa kule,
Sawa.
katibu tawala wa wilaya ilikuwa Bangumuni,
Naye Baba Nyerere ndiye tumuhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
katibu wa mbunge Mufindi. Sawa. Tunaongea Katibu wa mbunge Dodoma.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Asante sana.
Jana tuliongea tukaambia kuna majukumu ya wabunge Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo na tawakadhari
Mwenyekiti wa vijana CCM, katibu wa vijana CCM anamwakilisha salamu. Mwenyekiti wetu. Huyo afisa kilimo wetu wa wilaya.
Asante.
Afisa ushirika kutoka bodi ya chai. Huyu mkurugenzi wa kilimo na taasisi ya chai.
Asante. Naona mmenitangulia.
Ndio.
Baada ya kumaliza masomo ya sekondari
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
moja kule Marekani inaitwa North Dakota. Hali ya hewa yake ni kama hapa Mufindi.
Sawa.
Kwa hiyo nilivyokuja hapa, yani kuna fresh memories zinarudi za kipindi kile tukiwa wanafunzi, lakini pia memory hizo hizo nazilinki na kule North Dakota ambapo hali ya hewa yake ni kama hapa. Kwa hiyo mimi mkoa wa Iringa huwa nasema ni Ulaya Tanzania. Kwa hiyo nayo furaha kubwa sana ya kuwa hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi wa wilaya. Nitumie nafasi hii kuwaleteni salamu za wabunge wenzangu, marafiki zangu wote. Mheshimiwa Rose Tweve tulikuwa wote Marekani. Jembe letu, dada yetu, kwa kweli nampongeza kwa namna anavyohangaikia Wanairinga kupitia nafasi yake ya mbunge viti maalum wa mkoa. Lakini pia letee salamu za bosi wangu mwenyekiti wa kamati ya kilimo mifugo Mheshimiwa Mohamed Mgimwa. Hata jana niliongea naye pamoja na majukumu ya kibunge, yeye kama bosi wetu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya inayosimamia wizara yetu, wabunge ambao ni majembe na ambao siku zote kule bungeni kwa kweli wanautendea haki mkoa wa Iringa katika kuwawakilisha. Kwa hiyo nawapongeza kwa kuwa na wawakilishi wazuri.
Sawa sawa.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tumekuja hapa, of course Wizara ya Kilimo tukienda kila mahali, changamoto zote za kilimo ni zetu. Changamoto zote kwenye upande wa umwagiliaji ni zetu, lakini specifically tungependa kuona Mufindi kwenye swala la zao la chai, yani tunalitumia kama zao la kimkakati kuwasaidia wanamufindi kwenye kuongeza kipato, lakini pia zao la chai lina potential kubwa ya kuchangia kwenye pato la taifa.
Sawa sawa.
Sasa tusaidiane kuamsha hiyo potential kwa ajili ya wakulima wetu wanamufindi, lakini pia kupitia zao la chai lichangie kwenye pato la taifa. Kwa hiyo nimeambatana na bodi ya chai, tuko nao na nia kubwa ni kufufua hili zao ili potential yake tuweze kuifikia. Ni muda mrefu tumekuwa tukijadili hili zao la chai lina potential ya kuchangia zaidi, lina potential la kuondoa wakulima wetu kutoka kwenye umaskini.
Sawa sawa.
Sasa tuende kwenye vitendo. Na ukiangalia kwenye soko la dunia, Tanzania tunayo nafasi kubwa sana ya kuwapita hata majirani wetu kwenye uzalishaji wa zao la chai. Kwa hiyo tushirikiane mikakati katika hii ziara. Tumekuja kudokumenti wapi mmekwama, Wapi mmefanikiwa, pale ambapo mmekwama tushirikiane kutoa hiyo mikwamo, lakini kwenye mafanikio tushirikiane kuongeza tija na kujipanga vizuri kuhakikisha tunapata soko la uhakika na lenye bei nzuri kwa ajili ya wakulima wetu, na wape vipaumbele kwenye upande wa umwagiliaji. Kwa hiyo nadhani wana Mufindi tunaongea kwa muda mwafaka. Tutakapokuwa tunazungumza hivyo vipaumbele, basi hata kilimo cha umwagiliaji kwa upande wa Mufindi na nyinyi tutawakumbuka katika hili.
Jina lake
Aha.
Sio keshi ya polikanta.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hii maabara ilizinduliwa Machi 2009 na wakati ule aliyekuwa waziri mkuu wetu Mzee Mizengo Pinda, lakini walitusapoti watu wa Jumuiya ya Ulaya, tulipata sapoti kubwa ya kujenga kituo chote hiki
Mzee Pinda. Sawa sawa. Aha. Bado wako na nyinyi au walioabandon?
kubwa beyond sekta ya chai peke yake. Kwa hiyo tunafanya kazi na watu wa kahawa, watu wa mpunga, wateja mbalimbali wanatuletea sampuli hapa.
Sawa sawa. Sawa. Na kwenye kahawa specialty market ambayo unaweza kukuta kahawa kutoka Mufindi ina brand yani special, yani ile sentimental value kwenye marketing inaibeba Mufindi. Huko kwenye interaction za masoko ya chai hamjaangalia kahawa kwenye hiyo channel ya specialty market kama inaweza ikauza?
Nafikiri watu wengi ambao wanafanya small scale coffee business wanalenga sana kwenye specialty, sababu ni rahisi, ni kuweka tu fancy packaging alafu ku associate na historia ya eneo ambako inazalishwa.
Ndio eneo, ndio.
Basi hivyo vitu vinawavutia sana wateja ambao wana, kwa sababu specialty tea pia hivyo
Sana sana. Okay.
hata kwenye sekta ya chai ipo.
Sasa hiyo mnaweza mkaifanya concurrent. Hiyo specialty tea na specialty coffee mkaifanya concurrent kwa sababu huwa inatoa premium price.
Sawa.
Lakini mashine hizi lengo lake kuu ni kwa ajili ya kuangalia MRL, yani maximum residues limits kwenye made tea na caffeine. Kwa hiyo ziko hapa japo hazitumiki sana, lakini kazi yake kuu ni hiyo. Kwa hiyo kwenye chai ikishakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kwenye kikombe, zinaangaliwa zile residues zilizopo, kwa wanatumia herbicides. Kwa hiyo zinaangaliwa ziko kwenye chai kama zipo. Kwa hiyo zinapimwa na mashine hizi mbili. Ile inatumia gas kuseparate hizo ni.
Kwa hiyo hapa tuna hekta total 17 ambazo ni commercial area 17.
Hekta 17.
Hiyo ni eneo la taasisi.
Sawa. Kidogo kidogo
Hilo ni kwa sababu ya majaribio.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua.
Sasa sehemu zile ambazo tumewind up majaribio, sababu tumefanya automation.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Okay, that's good. Yeah,
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
kuangalia changamoto ambazo zinazuia zao la chai lisikue na kutoa ajira kubwa na kwa kina mama zaidi na vijana. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la ziara yetu, lakini tungependa kuona wakina mama zaidi na nyinyi mnapata ajira ya uhakika, lakini hata kipato cha uhakika.
Maana kuna kupata ajira lakini unapata kipato duni. Lakini tukiboresha zao la chai, tukawa tuna mikakati mizuri ambayo tutafanya, tukipata bei nzuri kwenye soko la dunia, na nyinyi hata mazingira yenu ya kufanya kazi, kipato kinaongezeka. Hayo ndiyo maelekezo ambayo Rais wetu Magufuli ametupa sisi wasaidizi wake. Kwa hiyo tutashirikiana na taasisi za utafiti TRIT,
Iringa mpya, Iringa, Iringa mpya, Iringa, Iringa mpya, Iringa, Iringa mpya, Iringa, Iringa mpya hiyo. Tutulete.
Mheshimiwa Mahmoud Mgimwa, Mheshimiwa Chumi na Mheshimiwa Rose Tweve. Wamekuwa nilivyo hapa tu waliniomba nifike mkoa wa Iringa nifanye ziara, kwa sababu na wao kama mimi wanaona kuna fursa kubwa sana ya zao la chai kumuinua mwana Iringa na kuchangia kwenye pato la taifa. Kwa hiyo na washukuru na kupitia kwenu naomba mnifikishie pongezi zangu kwa Wanairinga.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Taasisi zote zinazoshirikiana katika kuendeleza zao la chai, bodi ya chai, wakala, TRIT, halmashauri na wizara yenyewe, tuko bega kwa bega kushirikiana, lakini kilio kikubwa cha wakulima wadogo ni kutoshiriki kwenye mnyororo wa thamani kutoka shambani mpaka sokoni.
Tanzania yetu.
Mheshimiwa Waziri, tunashukuru umekuja. Wananchi hawa wana shida zao kama walivyokueleza. Tunajitahidi sisi kama wilaya, lakini mengine yako juu ya uwezo wetu, yako ngazi ya wizara ambazo vile vile tunashirikiana sana na wizara yako katika kuzitatua. Safari hii Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie bei elekezi ya pembejeo ilikuja mapema sana, na sisi ilipokuja tukasambaza vijijini kote na hapa Mkonge barua ilifika mapema.
Mheshimiwa Rais inabidi tutembee kwenye mstari anaotaka tutembee, na mstari huu ni kuwafikiria wakulima kwanza. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na mimi nitatumikia nafasi hii kama maelekezo yake yanavyosema kwamba zimefika zama za kuangalia mkulima na kumuunganisha na soko. Kwa hiyo tunahamasisha kilimo cha tija, lakini wakati huo Mheshimiwa Rais anatuelekeza mkulima tumsaidie na soko la uhakika la zao lake. Kwa hiyo nimefika hapa Mufindi kuangalia changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye sekta ya kilimo, lakini kwa sababu wana Mufindi mna soko la kimkakati, basi Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuweke kila jitihada ya kuhakikisha zao la chai linamnufaisha mkulima wa chai. Ndugu zangu, kwa hiyo kwa upande wa uzalishaji, moja ya mikakati ni kuangalia zile mbegu miche bora ile inafikaje kwenu. Kwa hiyo kwenye mikakati, bodi ya chai nyinyi wekeni mapendekezo, sisi kwenye kikao cha wadau tutaiboresha. Kana dokta ana mawazo mazuri mengi sana, jifunzeni kutoka kwake kwa upande wa miche bora na namna ya kutengeneza miche mingi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja kwanza kuangalia changamoto, Lakini pia kuangalia fursa zilizopo pamoja na wenzangu hawa, tuwajibike kwenu kuhakikisha tunawasaidia zao la chai linakuwa mkombozi kwenu kwenye kipato. Kwa hiyo sisi katika mkakati hizi changamoto ambazo mnaziona wakubwa na wadogo, hizo ndio maana Mheshimiwa Rais ametuweka kwenye hizi nafasi ni kuangalia hizo changamoto na kuzitatua. Na muamini kabisa kwenye hili tuko serious. Bodi ya chai msipobadilika tutalazimika kuwabadilisha. Na nikisema hivyo unajua namaanisha nini. Hatuna mchezo. Kwa ule mkakati bwana, nimeshakupa nani deadline, lakini moja ya mikakati mingine tunataka mnada wa chai ufanyike hapa hapa nchini. Sababu haya magharama mengine ambayo unakuta mnapewa bei ya chini, wanakuwa wameyaweka itaenda Dar, itaenda Mombasa. Sasa tunataka mnada ufanyike hapa hapa nchini. Zile punguzo ambazo zilikuwa zinaenda kwenye magharama ya usafirishaji, tuwabane hawa kwenye bei elekezi zije kwenu. Tumeelewana? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu anawafikiria wanyonge. Na mkulima wa chai wala hamtakiwi kuwa wanyonge, ni mikakati mizuri tu tunatakiwa kuja nayo ili iweze kuwasaidia na kuwapa kipato kizuri. Ardhi.